Katika masuala ya afya, ambapo hospitali ya Consolata eneo la Kieni katika kaunti ya Embu imezindua chumba cha kina mama cha kuwanyonyesha watoto wao ili kuhakikisha kuwa wafanyikazi wote wanapata wakati wa kufanikisha zoezi nzima. Dominic Muriuki ambaye ni mwelekezi mkuu katika hospitali hiyo amesema kwamba wazo hilo lilisababishwa na wafanyikazi wengi kukosa mahala pa kuwanyonyeshea watoto wao. Wafanyikazi walifurahia kwa kuzinduliwa kwa chumba hicho.
Niko hapa. So welcome back. Thank you for the gift of health system.
Nani atanisaidia kuikata?
Na pia nashukuru kwa kuchagua hospitali yetu ya Consolata. Make sure saa 1, saa 3 iko sawa.
For the first 6 months, and it is actually very crucial for the
The acknowledgement of the work that we are doing. It is true that cases here that are supposed to go to level 5, I think level 5 will be able.
I hope it is the right.
Niko hapa. So welcome back. Thank you for the gift.
Because once they are breastfed, we will have a healthy nation when we have healthy people. Because this milk is readily available, nutritious with everything that is needed. By the way, it is a balanced diet.
Wakati mwingine najipata kazi ni mingi, labda niko kwa ward, alafu unaitiwa mtoto na analia kwa nyumba, so you feel so uncomfortable because the maid iko kwa mtoto.
Kufungua chumba hiki kitawasaidia wasiende mbali sana, ni kuja hapa alafu akinyonyesha wanarejea kazini.
Pia.